Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Marehemu Steven Ngonyani alizaliwa mwaka 1956 na amefariki juzi usiku kuamkia jana. Amefariki jana kuamkia leo. Kusema kweli, sisi kama familia tumepata pigo na tuna masikitiko makubwa sana kutokana na kuondokewa na huyu ndugu yetu. Tuna mambo mengi ambayo amefanya katika familia yetu. Amesaidia kusomesha watoto, ameleta maendeleo mbalimbali kwenye kijiji na mambo mbalimbali. Yote hayo sasa tunayakosa. Utaratibu wa mazishi utakuwa kama ufuatavyo. Leo maiti tumehifadhi Muhimbili Hospital. Kesho saa 3 tutaitoa kuipeleka Karimjee Hall kwa ajili ya kuagwa na viongozi wa chama na serikali pamoja na wabunge na wananchi wa Dar es Salaam, marafiki na wapenzi wake. Saa 7 mchana msafara wa kupeleka mwili Korogwe utaanza, na tukifika Korogwe maiti italala. Siku ya Alhamisi, kwa maana ya kesho kutwa, maiti tutaizika saa 7 mchana nyumbani kwake kijijini kwa Mdorwa. Nashukuru sana.
Cha kifo chake.
Chimbuko la kifo chake kwa mujibu wa maelezo ya daktari, kwa mara ya mwisho tumeona alikuwa anasumbuliwa na ubaridi ndani ya mapafu, wanaita severe pneumonia. Hiyo ndio ilikuwa imeleta tatizo kwenye uhai wake. Mapafu yaliharibika kiasi kwamba alishindwa kupumua, yakamnyima uwezo wa kupumua, akawekewa mashine, lakini bado haikuweza kusaidia kwa sababu hali ya mapafu jinsi nilivyoona kwenye picha, hali yake ilikuwa ni mbaya. Jitihada zimefanyika kusema kweli, na washukuru sana madaktari kwa jitihada walizozionyesha, kwa jitihada walizozifanya za kutaka kumuokoa ndugu yangu, lakini Mwenyezi Mungu aliamua aichukue roho yake mapema jana usiku.
Na tatizo hili lilikuwa la muda mrefu, ikiwa kama ndugu mlikuwa mnalijua au tatizo hili lilianza tu muda mfupi?
Hili limejitokeza ghafla, hata sisi hatukutegemea, kwa sababu vipimo vya kwanza vilionyesha kwamba alikuwa na hali ya kawaida, lakini madaktari walisema alipata maambukizi ya bakteria kiasi kwamba yakashambulia ghafla mapafu na yakaleta madhara yale.
Marehemu Steven Ngonyani ni mtu wa aina gani au alikuwa mtu wa aina gani enzi za uhai wake?
Marehemu Steven Ngonyani kusema kweli alikuwa ni mpenzi wa watu, anayependa kujitolea, anayependa kusema ukweli, anapenda kusimamia lile aliloliamua na lile analolijua. Kwenye hilo huwezi kumuondoa. Alikuwa mpenzi wa watu, sio mchoyo, ni mkarimu kupita kiasi.
Na ameacha familia ya watu wangapi? Kimaanisha mke pamoja na watoto.
Alikuwa na wake watatu, mmoja bahati mbaya amefariki mwezi uliopita. Kwa hiyo sasa wamebaki akina mama wawili na watoto 11, watoto wa kike 6, wanaume 5.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.